Na nimefundisha in many dimensions, ama nimefundisha kwa njia tofauti tofauti. Na last Sunday nikawa pia nimeendelea na ujumbe huo, na nikawa nimesisitisha sana ya kwamba adui wa kwanza katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Kabla ya shetani, wewe ndiye adui wako wewe mwenyewe mkubwa sana. Kwa sababu ukijiposition nafasi yako, hata shetani anakosa nguvu. Lakini ukikosa kujiposition mahali pako, nataka nikwambie utakuwa umempatia shetani nguvu. Kanisa hili nataka niseme ya kwamba Mungu ametuita ili tukapate kukua, tukapate kupanda viwango vingine, hadi hata shetani akituangalia anatishika. Lakini wale watu ambao hawakui, shetani huwa anawapiga kama mpira, huwa anawachezea kama chapati, kuwageuza hivi na vile vingine. So siri moja kubwa sana ya kusaidia kanisa kukua ni kuelewa nafasi yao. Sema kuelewa nafasi yao. Sema kuelewa nafasi yangu. Sasa leo nilipokuwa natoka katika mlima wa Bwana, haleluya, Bwana alinipa ujumbe ambao nataka kuuleta kwenu na nataka tupae pamoja. Nataka tupae pamoja. Na nilisema hivi, neno la Mungu linapokuja lipokee. Wewe achana na mavazi ya pastor. Wacha kuangalia pastor amevaa vipi. Naweza kuwa sijavaa vizuri, lakini kiroho nimevaa suti. Suti kama ile ya Ruto, wa Mheshimiwa Ruto samahani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tu usikize. Fungua masikio na macho yako ya ndani, usikie kile Bwana ananena. Kabla sijaenda mlimani siku ya Thursday tuliposhikwa na mfungo mwingine hapa kanisani, nilipolala siku ya Thursday, nililala katika vita, nikatimuliwa na wajamaa nilikuwa nawaona wanne, sijui ni watu wa kawaida ama ni mapepo ama ni maagent wa shetani, lakini nikaona wamenitimua, wamekimbizana na mimi. Sasa jambo moja ni kwamba niliona tumeanzia pale Kitivo, lakini baada ya kuona hawa jamaa hawajanipata, na ninasikia nikiwa na amani ya kwamba hata mbio zangu hawezi kuzipata. Nilisikia jamaa mwingine akiniambia, unajua Gichoro hapa ni wapi? Hapo umepita Kilifi. Nikajiuliza, yani nimekimbizana na watu, nimeenda mbio, hawajanipata, wamenitafuta na mbinu zote, hadi nimejikuta nimepita Kilifi. Lakini nikasema ni sawa sawa, lakini nikawa na amani nyingi sana ya kwamba adui hajanipata. Bwana asifiwe sana. Na nilipoenda Friday katika mlima jana, wakati nilikuwa nashuka, nilipokuwa natembea, nikana kwamba akili zangu zilichukuliwa, mawazo yangu yakachukuliwa, na nikasikia sauti inanijia ikiniambia kwamba hili ndilo nakupatia ili ukaweze kujua nafasi yako. Na kutoka pale nikapata ujumbe ambao unasema kwamba anointed for a mission. Anointed for a mission. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunaweza kuwa tunapitia mambo mengi, tunaweza kuwa tumezungukwa na maadui aina mbalimbali, lakini leo nimekuletea ujumbe, wewe ambaye ulipata nafasi ya kuja katika nyumba ya Bwana, nimekuja na ujumbe ambao unakufahamisha ya kwamba wewe umetiwa mafuta, na hayo mafuta umetiwa ni kwa sababu ya mishonari iliyo mbele yako. Kuna mishonari iko mbele yetu wapendwa. Mishonari iliyo mbele yetu ni gani? Ni ya kuhakikisha kwamba tuko kile Mungu alituumbia tuwe. Ni kuhakikisha kwamba wengine wetu tumetokea kwa familia ambazo zimefungwa, na sitakosa kusema jambo hili siku zote, lakini mishonari tuliyo nayo ni ya kuhakikisha kwamba kizazi ambacho kimetokea kwetu hakitakuwa kimefungwa kamwe. Hata kama tulitokea kwa baba zetu na babu zetu wakiwa wamefungwa, wakiwa kuna disasters ambazo zinatembea, kukiwa kuna laana zinatembea, kukiwa kuna nuksi na mikosi ambayo inajitokeza kila wakati. Wapendwa, hatutaridhisha watoto wetu mikosi hiyo, hatutaridhisha watoto wetu hayo maroho. Tuko na mishonari ya kuhakikisha kwamba kutoka Sisi mahali tulipo kwenda kwa kizazi vizazi vyetu vilivyo nyuma ni salama, ni salama, ni salama. I want to declare I myself nimetokea mahali kwa familia imelaaniwa, familia iko na disasters, familia iko na vifungo, but I want to declare in the name of Jesus, Kendi wangu na Mwende wangu na Newtoni wangu, hao Bwana amenijalia watatu. Hakuna yule atatembea katika kifungo, hakuna yule atatembea katika hizo disasters. Ni kwa sababu nimekuwa anointed, nimetiwa mafuta wapendwa, ili nikapate kusafisha njia yao. And remember the other day I said, wale maadui ambao hautawashinda, zile vita ambavyo hautashinda, utavirithisha uzao wako, utavipokeza uzao wako. Ukiachia uzao wako maploti, ukiachia uzao wako magari, utakuwa umewaachia pia vita ambavyo haukushinda. Kwa hivyo leo nimekuja na neno ya kwamba I am anointed, my dear brethren. Nimetiwa mafuta kwa sababu ya mishonari iliyo mbele yangu. I want to say the Lord has committed Mwachabo into my hands. Bwana ameweka Mwachabo mikononi mwangu na akanitia mafuta wapendwa. Haijalishi ni wangapi wanarudi nyuma, haijalishi ni wangapi wanatukejeli, haijalishi ni wangapi wanatutakia mabaya, lakini jambo moja nataka ufahamu ni kwamba Bwana amenitia mafuta ni kwa sababu ya mji wa Mwachabo, ni kwa sababu ya familia za Mwachabo, ni kwa sababu ya watu ambao ni wana wa madhabahu haya, ili nikapate kutangaza ya kwamba hakuna kifungo kitakachobaki katika maisha yako. I don't care umetokea kwa familia aina gani, hata kama umetokea kwa familia ya Kabwere mwenyewe, hata kama umetokea kwa familia ya mganga wa community, but I want to declare that the Lord has anointed me today for a mission to deliver his people. I want to declare to those who are under my voice ya kwamba hakuna nira itakayobaki juu yako, hakuna mnyororo utakaobaki chini juu yako. Ni kwa sababu Bwana ametutia mafuta ili tukapate kwenda mbele na mishonari yetu. Praise the name of the Lord. Nataka kuanza namna gani? Nataka kuanza namna hii. God has anointed his people always for a mission. Si Gechoro ametiwa mafuta peke yake. Nimekuja nikuonyeshe pia vile wewe na wewe umetiwa mafuta. Si Gechoro peke yake. Mungu hajataka tuwe makaragosi wa kutegemea maaposto, wa kutegemea wachungaji, wa kutegemea waombezi. Ndio sababu tunadanganywa, tunaanza kwenda kule Beruga, tunaanza kwenda maeneo mengine, kwenda kuombewa, kwenda kufanyiwa maombi. Tunadanganyika mpaka tunaenda Shakahola, tunadanganyika mpaka tunaenda kwa waganga, tukidhania ya kwamba tunaenda kwa waombezi wa kweli. Sikia nikwambie, Bwana amenitia mafuta nikakufundishe jinsi ya kujisimamisha. Ako wapi mke wa Charo? Mke wa Charo ndiye yule pale, punga mkono tu. Mke wa Charo, punga mkono tu. Yule mama ako na kibanda yake iko kando ya barabara pale opposite stage ya Voi, ako na kibanda yake wanga imejisimamisha peke yake namna hii kama hii podium. Unafikiria ni wangapi ambao wangependa kujaribu kile kibanda chako kiishe? Unadhania ni wangapi wangependa kusababisha vitu vyako vioze bila sababu? Lakini sikia nikwambie, si haki kila wakati kupigia mchungaji, ombea kibanda changu, niombee kisije kikarogwa, niombee kisije kikazungukwa usiku. Nimekuja kutangaza ya kwamba sisi sote tumetiwa mafuta ili tukapate kusonga na mishonari iliyo mbele zetu. Kila mmoja wetu ametiwa mafuta katika kiwango fulani, ili ukapate kusafisha njia zako, ili ukapate kutembea katika ujasiri. Ukiamuka asubuhi, unasimama kwa kile kibanda chako, kama kuna karagosi kalikuja pale kuzunguka usiku akiwa na ilishi yake ina expire hapo hapo. Ni kwa sababu ya mafuta yaliyo juu yako, ni kwa sababu ya mafuta ambayo umetiwa na Bwana. Jana usiku.
Kuna simu nilipigiwa kama saa 6 ya usiku nikiwa katika usingizi mzito, na ikabidi nifungue macho yangu na nianze kuomba. Shida ni nini tu? Ni mtoto alikuwa na matatizo. Sikia nikwambie, kuna siku simu ya mchungaji haitapatikana, kuna siku namba ya apostle haitapatikana, kuna siku ya huyo mtu unamwamini haitapatikana. Lakini wewe nataka nikueleze, umetiwa mafuta. Ukiamuka useme hii sitaki, na hii nimefunga, na hii nimeondoa, na hii nimekemea, inakuwa namna hiyo. We are anointed for a mission. Mwambie jirani yako tumetiwa mafuta kwa sababu ya mishonari iliyo mbele zetu. Haleluya. Mimi nikiwa nasafiri huanga niko tisho. Nikiwa nasafiri huanga niko tisho. Hata ikija gari gani, hata kama imetoka kwa devil worship, kama saa hii ziko ma KDV na ma KDM na K kila kitu, na gari mpya mpya zinakaa kama plastic. Hata kama zimetoka baharini, hata kama zimefanyiwa matambiko ya kila aina, nikiona unalala nitakuita uhubiri. Haleluya. Hata kama imetoka baharini ikatumwa Nairobi, ikiwa katika mission, ikaambiwa ukifika mahali fulani nataka kuende kufanyike ajali ili missionari ya ufalme wa giza ikamilike. I don't care my dear brethren, ninapanda hizo magari bila kujali. Ni kwa sababu gani? Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye baharini. Wakati mtoto wangu Mwende alitamani kwenda Matuga, na tukaondoka na yeye tukaenda mission kwenda kuangalia hiyo Matuga inakaa aje. Nilipofika pale nikasikia maarufu ya vitu fulani vya kigiza, lakini nilipokuja nikiongea na wandugu wawili na wakumbukanga vizuri, lakini si washirika hapa, wakaniambia, "Pastor, kwa nini unapeleka mtoto huko?" Wakanivunja moyo, wakanieleza, lakini na mimi nikasema ho haya. Praise the name of the Lord. Huu ni mtihani, kana kwamba nitatetemeshwa na hizo mapepo za huko, nitatetemeshwa na hizo anga za huko. Nikasema I'm unstoppable, nitampeleka mtoto wangu huko, na kila akitoka kwa nyumba nitamwekea mkono. Hakuna pepo itaweza kuondoa mkono wangu juu yake. Nikamwekea mikono. Hata leo hii anajua ya kwamba akishavaa na amepaki kila kitu, anastahili kutungisha magoti chini, niweke mkono wangu juu yake. Sahii ako form 3, ako second term form 3, na sijasikia pepo imebisha hodi kwake, sijasikia maongezi, hatujafanya majadiliano na pepo yoyote. Wapendwa, wapendwa, hii dunia ni ya Bwana, hii dunia ni ya Mungu, si ya mapepo. Na wakati shetani alikuwa na mamlaka juu ya hii dunia, Yesu alitoka juu mbinguni akasema, siwezi endelea kukaa hapa, nitashuka pale kwa ndugu zangu ili nikahakikisha kwamba nime overturn. Overturn ni kufanya nini?
Geuza.
Eh? Sema kugeuza meza.
Kugeuza meza.
Meza ilikuwa imesimama hivi, aigeuze Upside down.
Upside down. Down.
Ule utawala shetani alikuwa anatawala, ndugu zangu, Yesu akasema lazima nishuke pale, lazima niende nimalizane na yule bwana. Akaacha enzi yake, akaingia kwa tumbo la Mariamu, akazaliwa kama mwana, akaja hapa duniani. Biblia inasema akacheza cheza hapa, akatembea hapa, hata wakati wanampiga viboko wanadhania wanamtesa, lakini wanampigisha hatua ingine. Towards accomplishing the mission, towards accomplishing the mission. Wakamtesa, wakamsulubisha, wakamuua. Biblia inasema siku 3 katika kaburi, Yesu alikuwa anageuza meza ya kwamba yule alikuwa mtawala wa dunia hii. Yesu akachukua hayo mamlaka akayapeana kwa watoto wake.
Akayapeana kwa ndugu zake. Wapendwa, leo hii we don't care about ya kwamba eneo fulani ni ngome ya shetani. We don't care, tunatawala hizo ngome. Ndio sababu tuko hapa Mwachabo. Nilionywa na wachungaji wengi, wakanionya, wakaniambia, mchungaji Gichuru, pale mahali unaenda Mwachabo, wachana na pale mahali, pale mahali wachana napo. Tena wakanitajia mchungaji mmoja ambaye alijaribu kusimama kikaenda vile kulivyoenda, wakaniambia achana na pale mahali, lakini nikawaambia nitaenda, nitaenda kwa sababu nitaenda, nitaenda, nitaenda kwa sababu ile ngorofa ya Shake tuli, mimi ndiye nilichimba lile shimo lunaona, na kando ile ngorofa vile mnaionanga ikiwa mahali mnaiona iko kwa foundation pale, haiko pale, kuna nyumba zingine ziko chini. Lile shimo ni mimi nilichimba, na tulipochimba lile shimo, anga ya Mwatate haikuwa imekubali ngorofa Mwatate, haikuwa imekubali ngorofa zijengwe Mwatate. Ile shimo lilikaa miaka 5, 5 good years. Hata ile compressor tulikuwa tunatumia ikapelekwa police station, lakini tukaungana tukaendelea kuombea Mwatate. Omega ikiwa key ya kuombea anga ya Mwatate ikapata kufunguka. Sikia kwambia kile kilichofanyika wakati anga ilifunguka. Mimi mwenyewe nilienda kotini, mimi mwenyewe nilienda kotini. Voice kidogo. Voice kidogo. Ghorofa ikaanza kujengwa tangu 2015. Ghorofa ikajengwa. Ilipojengwa hiyo, zikaanza kujengwa wapendwa. Saa hii anga Mwatate ilishakubali, hata wale hawana pesa wanajenga ghorofa. Kujenga ghorofa Mwatate it's not a big deal, kwa sababu anga tayari haiwezi zuia ghorofa kujengwa Mwatate. Nikamwambia huyo mchungaji ya kwamba Mwatate tumemalizana nayo, na ndio sababu Bwana ametuambia tutoke Yerusalemu twende Samaria na twende Judea. Nataka kusema kwamba Mwachabo ni Samaria, Mwachabo ni Judea, na tumekuja kutangaza ya kwamba we are anointed for a mission. Mapepo ya Mwachabo yasikie, mapepo ya Mwachabo yasikie. Watu wa Mwachabo mlio hapa, mkitoka hapa mtatoka hapa na nguvu ya Bwana, mtatoka hapa mkiwa mmebeba nguvu ya sanduku la agano. Mtakapoingia katika familia za Mwachabo, yale mapepo na zile ngome ambazo zimejipanda katika familia za Mwachabo zitaachia. Nasema zikaachie. Nasema mtakapotoka hapa mkiingia katika malango ya nyumba zenu, yale mapepo na zile ngome zikaachie. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. In the name of Jesus, we can sit down. The Lord has anointed us for a mission. Eti familia mpaka kufe mtu vifo ambavyo vieleweki vya kimapepo. I want to declare from today, my brother Jay, and you are my, na shangazi yako. You can arise up, simama. Jay na shangazi yako simama. Mmezika vya kutosha. I want to declare in the name of Jesus. I want to declare in the name of Jesus. I am anointed for a mission. Hamtazika kwa nyumba zenu. Hamtazika kwenye nyumba zenu. Shikeni huu mkono katika anointing hiyo. I feel I'm carrying something that is very heavy. Shika mikono hii. Mmezika, mmezika mpaka mmekaa na wasiwasi. Mmekaa na wasiwasi. Mnahofia anything can happen anytime. Vile mnavyoshika mkono huo, hakutakuwa na kaburi kwenu. Kaburi za kipepo na ukoo na jamii hazitaonekana kwenu katika jina la Yesu.
Labaganda Baronde, Vato Likaba. In the name of Jesus.
Ukiona Jay anashinda hapa na mke wake, wanashinda kulimia mahindi ya kanisa. Huyu bwana angekuwa hai. Huyu bwana angekuwa hai. Na saa hii yapata miaka ngapi? Yapata miaka ngapi? Miaka 5. Lakini huyu angekuwa hai. Kanisa hili likija hapa, mkosi wa mwisho ambao kila mwaka kulikuwa lazima kuje mkosi, tena mkosi mkubwa. Mkosi wa mwisho ulikuja, aligonga nini? Aligonga twiga. Twiga ikafa, ilikufa. Twiga ikafa. Na yeye akajiuma ulimi karibu ukatike. That was the last card yake. Na mimi nikamwambia, you shall not die So long that I'm alive, so long that I'm in Mwachabo, you will not die.
Oh yes.
Sasa atakija kushinda hapa kulimia mahindi na mke wake wakiwa wawili ya kanisa, ni kwa sababu Biblia inasema waliosamehewa sana waliosamehewa sana walipenda sana. Hivyo ndivyo Biblia inasema, waliosamehewa sana walipenda sana. That is the mission. Hallelujah.
Amen.
Wacha niwe na utulivu kidogo. Three types of anointing. Three types of anointing. Aina tatu za mafuta. Mimi ni daraja ya kusababisha watu wa Mungu wa access nguvu ya Mungu na wakae nayo na watembee nayo. Mimi siwezi kuwafanya makaragosi wangu ya kwamba hata ukienda ukikohoa usiku, "Pastor, nimekohoa." Hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Ukisikia mabati yamekanyagwa, "Pastor, iko kitu juu ya mabati." Hiyo hatuwezi enda njia moja na wewe.
Mm.
Mtu aina hiyo hatuwezi kwenda njia moja na wewe.
Mm.
Ukienda asubuhi, ukiamuka ukiwa umeona jeneza, "Pastor," ukiwa unalia, ukiwa unalia, hakuna.
Mm.
Kila mmoja wetu kuna mafuta Mungu ameachilia ya kukusaidia wewe,
Yes. Yes.
na ndio sababu mnapotegemea kila kitu, kila kitu ni mchungaji, hata mtaki kujua Mungu wa kweli. Ndio sababu mnaambiwa kuvunjiwa laana bahasha, kuombewa usiku bahasha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ametaka tujisimamishe. Three types of anointing. The first anointing inaitwa lepers anointing. Lepers anointing. Lepers anointing. L E P E R. Lepers anointing. Hii ni anointing nimeiweka stroke salvation. Stroke salvation. Ama salvation in the bracket.
Mm.
Hii ni anointing, wacha nikusomee vile nimeandika. This is the initial anointing received when a person accepts salvation. It represents the cleansing of the sinner, allowing the Holy Spirit to enter. This is the anointing. Wakati unaokoka, wakati umekubali Yesu, kuna anointing ya mwanzo kabisa ambayo Bwana huachilia kwa ajili ya utakaso wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeokoka, kumkubali Yesu peke yake, kuna anointing ambayo huwa inaingia ndani yako. Ndio sababu hata kama ulikuwa na uchawi, unapata ujasiri wa kuachilia uchawi na uwezi kukudhuru. Hapa sasa tunaongea, na nilipokuja Mwatate mwaka wa 2001, 2001, ndio nililandi Taita.
Mm.
Nilikuja nikipita pita zangu nikakutana na mama mmoja ambaye ni Mtanzania, na ile mama nikamwombea wokovu, nikamhubiria akaokoka. Akaniambia, "Pastor, niko na mzigo, niko na mzigo
Mm. Mm.
ambao ninakaanga nao." Hey, kule Meru nilikuwa sijasikia hii mambo ya mzigo huu wa kichawi.
Mm.
Nikamuuliza mzigo aina gani? Akaniambia mzigo nilitoka nao Tanganyika, ni mzigo wangu wa kujikinga. Basi baada ya kumwombea wokovu, na mimi sasa mambo ya kichawi kichawi, unajua kule siku hii mapepo mapepo na kichawi, sikuwa hizo mambo tumedili nazo sana. Nikajua hapa leo kimeumana. Nikamwambia mama, naomba niletee huo mzigo wako tumalizane nao hapa hapa.
Mm.
Mama alipoingia ndani ya nyumba, nikaona jeneza imepita mbele ya uso wangu, chwa! Nikajua nimeisha, sababu mambo ya kichawi mimi sijafanya haya tena, sijashughulika nao. Nikajua hapa nimeisha. Mama wakati ako kwa nyumba nangojea nisikie kama ni kabati inasukumwa hivi ikiwa inaletwa nje. Kila sauti nikisikia najaribu kuimagine hiyo mzigo kwa kiasi gani. Mama ametoka akiwa amebeba ngoroli, kangoroli kadogo tu kama zingine naonaga kwa shingo zenu, kangoroli kadogo tu.
Alipoleta nikamwambia ni mambo madogo mama, hii ndio hii. Nikasikia anointing inashuka. Nikafura kama Batista, kama John Cena. Kirora kile.
Rambo.
Nikachukua kale kangorori, nikakakumbatia, nasikia kana kwamba nimekumbatia kispika kama hiki. Nikakaambia nguvu iliyo nyuma ya hii ngorori ya inaitwa kichawi, sijui inaitwa nini. Natangaza kuanzia sasa hamna uwezo tena. Kwa damu ya Yesu na wamaliza. Basi nikamalizana naye. Nikatumana mafuta ya taa, ikaja tukachoma. Sikusikia mama amefuatwa, hata mimi mwenyewe sijafuatwa mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapookoka, hata kama tulikuwa na uchawi, there is anointing ambayo inakuja ndani yetu ya kumalizana na chochote kile tulikuwa nacho.
Amen.
Hata kama ulikuwa na uchawi, unatupa huko, lakini unafaa utupe na mtumishi wa Mungu, kwa sababu amaliza umueleze. Si moja nimemalizana naye. Saa hii naweza sema wale nimewahi ombea wokovu na wakiwa na mizigo nikamalizana nayo ni watatu. Ningekushauri hata saa hii hapa wapendwa, kama kuna mtu ako na mzigo wake,
Yes.
kama kuna mtu ako na mzigo wake hata saa hii hapa, sikwambii uende ukatupe kichakani, nenda uniletee, na mimi hautayasikia nimeambia mtu.
Amen.
Hautawahi sikia nimeambia mtu. Hebu muulize jirani yako uko nao.
Hey, Yesu Bwana mzigo.
Hawezi kukwambia. Bwana asifiwe. There is anointing for purification. Wakati umeokoka, kuna anointing Mungu anaachilia ili ukapate kujiondosha kwa zile vitu vilikuwa vimekuzunguka. Kama ulikuwa mvutaji sigara, ukiokoka kuna anointing ya kupiga mateke ile kiu ya sigara. Na kama umeokoka na bado unasikia kiu ya sigara, kiu ya pombe, unahitaji kuguzwa tena. Unahitaji kuguzwa tena, kwa sababu baada ya kuokoka there is that anointing. Ukiokoka, kama ulikuwa na mangirlfriend na unaitangwa nini kwa jina la kuharibu? Unajua hizi vitu tunafaa pia tunaviharibu kwa madhabahu. Naitwaje zile vitu vinakangwa hivi? Voyu kuna kingine, Mwakitau kuna kingine, mpango wa kando. Mpango wa kando.
Mipango ya kando.
Oh, mipango ya kando. Kama ulikuwa hapo, yeah, there is anointing baada ya kuokoka to separate you from all those things. Na hazitakudhuru.
Yes.
That is the anointing ambayo ilipewa Daudi. Tulisema David was anointed 3 times. The first anointing of David, alianointiwa akiwa kijana mdogo, yule kukimbia akiwa ameshikilia suruali. Alikuwa awe mfalme wa nani? Alitiwa mafuta ili apokee nguvu ya kumtawala yeye mwenyewe. Ndio sababu hata ndubu zilipokuja zilikutana na mtu ambaye ameanointiwa. Hata simba zilipokuja zilikuta mtu ambaye si wa kawaida, zikararuliwa. Daudi alirarua simba kwa sababu ya mafuta yale alitiwa pale akiwa kijana mdogo. Hata alipoenda, sikia nikwambie, anointing wewe inakufanya tisho, anointing wewe inakufanya superpower, anointing wewe inakufanya irresistible, mtu ambaye hawezi kuzuilika. Anointing wewe inakufanya mtu plus.
Amen.
That is the first anointing. And I want to tell you something. Wakati unaokoka huwa unampokea Yesu. Unampokea Yesu katika maisha yako. Biblia inasema namna gani? Luke chapter 4 verse 18. Luke chapter 4 verse 18 inasema namna gani? Inasema namna gani? Haija wanokaso.
Amen.
Inasema namna gani? Luke chapter 4 verse 18.
Luka mlango wa 4 mstari wa 18.
Ehe.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyo ni Yesu ambaye tunampokea. Roho wa Bwana yu juu
Njema.
Kuwahubiria maskini habari njema,
Amenituma kuwatangazia wafungwa
kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosekwa.
Ehe. Ehe. Tunapopokea Yesu, tuna ile anointing ya Yesu. Wakati anaingia ndani yetu, anaingia na hizo anointing, anaingia na hizo vitu, anaingia na hayo mafuta ili kutangazia wafungwa huru wao. Kwa hivyo yoyote yule ameokoka hapa leo, nataka nikutangazie uko na mafuta ya kutangaza uhuru kwa wale waliofungwa.
Amen.
That is the anointing we are walking with. Anointing ya Yesu. Daudi alitembea na hiyo anointing, na sisi lazima tutembee na hiyo anointing.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anointing ambayo inasema kwamba tutatembea juu ya inge na nyoka.
Mm.
Anointing ambayo inasema hakuna silaha imeandaliwa mbele yetu itakayofaulu. That is the anointing to pull down every weapon.
Mm.
That is the anointing ambayo inasema Beni Kamau, familia ya kwenu kama imefungwa, that anointing inasema ya kwamba be free in the name of Jesus.
Amen.
That is the first anointing.
Amen.
Let me speak about the second anointing, kwa sababu muda wangu si mwingi sana. The second anointing inaitwa priestly anointing service stroke. Vile tuliweka into bracket a salvation, hapa ni service. Priestly anointing, yani anointing ya kikuhani. Ndio sababu hapo next, kama vile tumeweka pale juu salvation, hapa nimeweka service.
Mm.
Baada ya kupata anointing, baada ya kuokoka, kuna anointing ya pili ambayo ni ya kutumika.
Mm.
Kama umeokoka na hujawahi sikia mzigo wa kutumikia Mungu kwa njia moja na ingine, nataka nikwambie kuna shida kwako. Kuna shida inaitwa service, serving in the kingdom of God. Kama umeokoka na mpaka saa hii hata kunapigwa kelele hapa ya kwamba sadaka zetu hazitoshi za kulipa gari na kulipa kile kingine, na husikii mzigo. Hata Jumapili ukiamuka usikie kusumbuka, leo nitaenda na sadaka aina gani? Sadaka nzuri ya kusaidia hii mambo ya kanisani, ili mchungaji haache kuumia peke yake. Nataka nikwambie kwako kuna shida, because you need the second anointing ambao ni ya mtumishi.
Mm. Mm.
Service.
Anointing. Oh yes.
Service anointing. Kama umeokoka na hujasikia hata siku moja, wacha hili kanisa huwa linaoshwa namna gani, ibada haujawahi sikia mzigo yani wa kufanya chochote, hata kupanga viti kanisani, there is a problem. And you know your blessings will come through your service.
Oh yes.
Your deliverance is accompanied. Vile unajua kuna some components ambazo huwa zinahitajika. Kama vile unajua wewe saa hii unahitaji carbohydrate, unahitaji protein, unahitaji nini. Sasa maisha yako ya kiroho ndio yapate kuwa na healthy vile inatakikana. There are some components ambazo zinahitajika. Service, kutumika. Najua siku moja tulienda kulima. Sasa watoto wangu wakashindwa kulima mpaka wakashindwa mpaka na watoto wengine wa kanisani hapa. Tulikuwa tunalima shamba yangu kule. Nikasikia kughadhabika, kwa nini watoto wangu wanashindwa kulima? Hii nikasema hapo atalima kwa viboko hapo. Huyo nikaenda na mwende. Lakini wakaniita on a serious way. Kaniuliza, "Daddy." Aliniambia kitu mpaka leo hii nakumbuka. Kaniuliza, "Daddy, tumewahi kukulet down shuleni?" Hivi wamenisimamia wote wawili. "Daddy, tumewahi kukulet down shuleni?"
Nikamwambia hamjawahi kunilet down. Sasa mmoja wao akaniuliza, sasa hii kulima hii ndio natupima nayo kama sisi ni watoto wazuri ama watoto wabaya. Ujue hii ni mkutano umeitwa na watoto wako. Ilibidi niwaambie kwa sababu shuleni hamjawahi kunilet down, malizeni hapo muende mkapumzike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama umeitwa na mtoto kwa njia hiyo na mtoto amekuwa the best girl in the county KCSE 2023. Sasa utaanza funjo na yeye. Akipata pesa si atakuwa anaweka kibarua. Wengine wanapata. Lakini kuna vita ingine iko mbele kali sana. Kuna vita ingine iko mbele kali. Kila mtu lazima ajue kupika. Na wangojee wakuje. Kila mtu lazima ajue kupika ugali na chapati. Kupika hapo hakuna cha masomo. Kwani Madam Catherine, na vile umesoma karibu umalize vitabu na unafanya kazi, si wewe unapikia bwanako? Kuna hiyo vita iko mbele. Hiyo hakuna cha masomo, hakuna cha nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujue kutumika. Siku moja Dada Solvin hapa akiwa church administrator akaniambia, "Pastor, siuite mtu wa nje aje afundishe about how to serve God because there is a problem. Kuna shida katika kutumikia Mungu." Nikamwambia nitaita mtu, lakini mimi mwenyewe nitapiga kelele mpaka tujue kutumikia Bwana.
Amen.
Nikipata mtu mzuri nitamleta, lakini bado hata kabla sijamleta lazima tujue kutumikia Bwana, because we have that anointing ya kutumika. Na ukweli, hata kama ufanyangi chochote kanisani, kuna kamsukumo unasikianga, kuna kasauti unasikianga huko ndani, lakini unapuuza,
Mm.
kwa sababu anointing ikiwa ndani yako haiwezi kunyamaza, and you are anointed for that. Ni ugumu wa mioyo tu, lakini tunasikianga msukumo fulani wa kutumikia Bwana, na ile siku utaanza kutumikia Bwana, kile Bwana anakusukuma, utashangaa hata vidonda vingine vya familia na ndoa vitaishia hapo. Hata matatizo mengine ya watoto wako yataishia hapo. Hata kukwama kwama kwingine kutaishia hapo, because the Bible says ya kwamba ukimtumikia Mungu na yeye Bwana atakutumikia. Ama hatukusoma hilo andiko last Sunday? Malaki 3:10 na ngapi? 17 inasema ya kwamba wale waliomtumikia Mungu wakalalamika, wakasema, kwa nini tunatumikia Bwana na maisha yetu inakaa magumu? Na Bwana naye akasikiza na akasikia, akasema kitabu cha kumbukumbu kiandikwe. Akasema basi kuanzia sasa watu watapambanua kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia. Ulikuwa unataka kusoma?
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia.
naye Bwana akasikiliza, akasikia,
Kuna tofauti ya kusikiliza na kusikia. Bwana akasikiliza na akasikia,
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa.
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Kimeandikwa nini?
Nao watakuwa wangu.
Nao watakuwa wangu. When you serve the Lord, Mungu anakufanya wewe kuwa wake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sema amen hata kama hutaki kusema.
Amen.
Amen.
Unapomtumikia Mungu, Mungu anakufanya kuwa wake.
Mm.
Unajua sometimes mchungaji, usipofundisha haya mambo utakaa siku zote ukiwa umebeba mizigo ya kanisa na utaendelea kubarikiwa.
Mm.
Wapendwa, hata kama sijakuja na Prado, lakini mjue nimebarikiwa.
Amen.
Ndugu yangu, tuache kuniangalia. Hata kama sijakuja na ndege, nimebarikiwa. Wakiitwa wachungaji wamebarikiwa, nitakuwa mmoja wao. Na hizi baraka zingine nazitoa hapa. Usipofundisha washirika kutumikia Mungu, watakaa namna hiyo.
Hawatumikii Mungu. Na wao watakaa kufinyika kama ile nylon ikiona moto. Nylon ikiona moto unaonanga vile inafanya hivi. Hivyo ndivyo wataendelea kukaa. Kwa sababu gani? Kitabu kikaandikwa. Kimeandikwa namna gani?
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo.
Ehe. Katika siku ile niifanyayo
Naam, watakuwa hazina yangu hasa,
watakuwa hazina yangu hasa,
nami nitawaachilia
nami nitawaachilia
kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe
kama vile mtu achilia mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
amtumikiaye.
Sema pamoja na mimi, mwanawe amtumikiaye.
Mwanawe amtumikiaye.
Unajua huyu ndugu mmeona amekuja hapa siku mbili sasa, anaitwa ndugu Mwasho. Huyu bwana tangu 2019, kama mmewahi sikia nikishuhudia ya kwamba sisi nyumba yangu hatujui bei ya gasi, ni huyo sasa. Tangu unasikia kama huyo ni mtu anajaribu. Unaweza jaribu jambo miaka 5. Bwana asifiwe sana. Unaweza jaribu jambo miaka 5. Huyo si ni mtu ameamua. Bwana asifiwe sana. Na amebarikiwa huyo ndugu. Amebarikiwa. Haleluya. Nataka tutoke kwa hiyo point, twende kwa point nyingine. Twende point number 3. Three types of anointing. The last anointing ndio tujifunge mshipi sasa tukae pamoja. Inaitwa kingly anointing. Kingly, yani anointing ya kifalme, ile king alafu ongeze ly. Kingly anointing. Ile sasa inashughulika na authority. Authority. Hebu niangalie, nimeweka stroke. Kingly anointing stroke dominion. This is the anointing ambayo huwa inaleta power, authority. Hallelujah. Hii ni anointing ambayo imebeba mamlaka, mamlaka, na hiyo ndiyo imetuweka Mwachabo hii, na hiyo ndiyo nimebeba juu ya maisha yenu, anointing ya kifalme. Na hiyo ndiyo watumishi wa Mungu huwa wako nayo. Wakati unaona uko na ugonjwa kama wa kansa, kama vile niko na ushuhuda, nimewahi komboa mtu kwa pepo ya kansa, ugonjwa wa kansa na akapona. Si kwamba nilikuwa na mzigo sana kama yeye, si kwamba alikuwa naumwa kama yeye, lakini kitu huwa tuna operate nayo ni dominion, this anointing ya mamlaka. Tukikemea pepo kwa nyumba zenu, nikiwa hapa kwa hii madhabahu, kwa sababu ya anointing ya kifalme, elewa ya kwamba hiyo pepo itaenda because of the authority. We operate by authority.
Amen.
Si kwamba huwa tuna mzigo kuliko wewe ambaye uko na shida, hapana, lakini tumepewa mamlaka. Na ndio hiyo nimekuja nayo siku ya leo, na ndio hiyo natangaza kwa maisha yenu ya kwamba kuanzia leo wacha anointing ambayo tumetiwa mafuta nayo aswa madhabahu haya ikawafanyie kazi katika biashara zenu, ikawafanyie kazi katika nyumba zenu, ikawafanyie kazi kila eneo ambalo shetani anakuwinda. Wacha hii anointing ya kutangulie leo in the name of Jesus. Ambia jirani yako, funga mshipi.
Funga mshipi.
For you to be effective in the mission and purpose of God, you must understand why the anointing, why you are anointed. In order ili wewe kuwa mtu effective. Effective ni mtu ambaye ako na, simsaidie kutafsiri hiyo effective. Effective ni nini Kiswahili? Wakosi. Effective ni mtu ambaye anayeweza kuathiri, ni mtu ambaye anaweza kukua na uguzo. By the way, my dear brethren, mnajua kunaweza kuwa na matanga hapa Mwachabo, wakaja wachungaji wengi sana na wageni kutoka Mombasa, lakini watu wakasema hiyo matanga ilikuwa na watu wengi sana, wachungaji walikuja wengi karibu 40, na hata Reverend Gichuru alikuwa. Si eti najipigia debe, Ndebe naona wengine wameanza kukasirika. Nasema kuwa effective ni ukienda mahali watu wanahesabu wale watu walikuja into bracket na wanasema na Gichuru pia, Pastor Gichuru alikuwa. That is pastor plus. Unanielewa? Mpendwa, tumetiwa mafuta na ili tuweze kuwa na uguso katika maisha yetu, lazima tuelewe kwa nini tumetiwa mafuta. Unastahili ukienda mahali watu wa change ile environment ilikuwa, kwa sababu dada Salvin ameingia, kwa sababu Mama Cynthia amefanya nini?
Amen.
Ameingia. That is kuwa effective. Na wewe ili uwe effective namna hiyo, lazima uelewe kwa nini ulitiwa mafuta.
Amen.
Now, Joshua, let me check time. Wow. Joshua alipotiwa mafuta, kitabu kusoma, usome kitabu cha Numbers 27 verse 18. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nenda mwekee Joshua mkono. Lay of hand inaonyesha kwamba the release of the power, kuachilia nguvu, the transfer of the anointing. Kuwekea mkono kunamaanisha the transfer of the anointing. Ndio sababu washirika nyinyi, siamini mshirika wangu kwenda kupeleka kichwa kila mahali. Unawekewa mkono, mhubiri amekuja, unawekewa mkono. That it is the transfer of the anointing. Mungu akamwambia Musa, nenda muite Joshua, muwekee mkono, achilia anointing yako iende kwa Joshua. Then after that, baada ya hapo tunaona Joshua akienda akatandika wafalme tano, 5 kings, akawatandika, akapiga watu wao. Wale wafalme wakakimbia wote watano, wakaingia kwa mapango. Joshua akaambia watu wake, msibabaishwe na hawa wafalme. Kuna mfalme wa Amori, kuna mfalme wa Amaleki, wafalme wote. Akawaambia msibabaishwe na hawa, chukueni mawe makubwa, wekeni hapo kwa mlango wa pango, fungeni hiyo mapango. Alafu akawaambia watu wake, wachaneni na hao, wafungieni hapo ndani, twendeni. Wakashambulia wale watu wao, wakawatandika, wakawamaliza. Alafu akaja kwa yale mapango akasema, tengenezeni mti mmoja, tengenezeni mwingine, tengenezeni mwingine, miti tano. Akasema toa wa kwanza, akanyonga. Akasema bandikeni hapo. Akatoa wa pili akabandika hapo, akatoa wa tatu akabandika hapo. My dear brethren, when we are anointed, tunapokuwa anointed, tunaingia katika vita. Zile vita nimekuwa nikifundisha wapendwa, hakuna ufalme utaweza kutuistahimili. There is no king that will be able to stand before us.
Amen.
Hata wale wa jamaa walinikimbiza mpaka Kilifi. Natamani niwaendee sana. Natamani nikawatafuta. Ndio alinikimbiza kutoka Kitipo mpaka Kilifi. I'm sorry. I'm sorry. Lakini sijui ni watu wa aina gani. Lakini nilishuka kwa mlima jana nikisema na wakuje sasa. Haleluya.
Amen.
Wewe endelea kusema amen. Uende kawa ni mshirika wangu alikuwa asukumiwe magonjwa, lakini nikakimbizwa mimi. Kukimbizwa kwangu na kujichochea kwangu na kusimama imara kwangu pengine ni kwa sababu yako.
Yes.
Maybe ni kwa sababu yako.
Amen.
Na kama ni kwa sababu yako, nimekuja kukuambia kwamba waliokukimbiza sasa tumemalizana na wao. They are no longer there. Hallelujah. Joshua akasema toeni wa kwanza, wakaangika kwa mti. Elewa, hawa ni wafalme, si watu wa kawaida. Ninatangaza kwa zile falme zote ambazo zimekuwa zikikimbiza wana wa nyumba hii, nimekuja kutangaza ya kwamba tutawamaliza wote leo, tunawamaliza wote. Inua mkono wako, sema power. Sema power. Pokea hiyo nguvu kwa Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo anointing, pokea, nasema pokea. Nimemalizana na hizo vita, nimemalizana na makusudio ya adui. Natangaza mwachabo hii, chochote kile kilitukimbiza tutakikimbiza sasa. Sema power, sema power. Nasikia kama niko karibu kuachilia chochote kile nilibeba. Kuna vitu nilikuja nikiwa nimebeba, nasikia kama niko karibu kuachilia vyote. Imebaki kidogo tu, imebaki kidogo, imebaki jiwe moja. Nikishaachilia hili, wapendwa, nataka moyo wako uwe wazi, nataka mikono yako inyoshe. Baada nimeachilia hili, nataka ufungue moyo wako. Leo utatoka hapo ukiwa tisho, leo utatoka hapo ukiwa unatisha vitu vilikutisha. Hey, shekarabayanda rekatarababoshika. Anointing ambayo iko ndani yetu, hakuna pepo inastahili kuichezea, hakuna pepo inastahili kuichezea. We have no business with demons. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, sina biashara na pepo, sina biashara na pepo. Haha. Oh, sharabarabashana. Kuna vitu ninasikia ya kwamba kama ulikuja ibada hii ya siku ya leo, nataka utoke hapa kifua wazi, nataka utembee hapa, utoke hapa ukiwa unatembea kama Batista, ya kwamba from today there is no demon, hata kama ni ya kutumwa, hata kama ni ya kujituma, hata kama ni ya ukoo, hata kama ni ya jamii, hata kama ni ya kutegeshewa, hakuna ile inastahili kukutishia kuanzia leo. In the name of Jesus. God is doing something. Kuna watu ndani ya nyumba hii ambao waliaminika waweze kuwa kitu. I want to declare in the name of Jesus Christ, Son of God, you will be something. You will be something. Kutoka utotoni mwako, there are those follow-ups ambazo zinaonyesha kwamba from where you have come from, from your background, hauwezi kuwa kitu. Ufalme wa giza umefanya makosa ukakuruhusu ukaingia mbele ya madhabahu haya. I want to assure you that you will be something. I want to assure you, you will be irresistible. You will be unstoppable in the mighty name of Jesus. From today I want to declare, kila mkono utakaonyoshwa kinyume na biashara yako, kila mkono utakaonyoshwa kinyume na familia yako, hey, shekarabayanda, chochote kile kitatumwa kinyume na watoto wako, I want to declare in this anointing that it shall never prevail. It will never succeed. By the anointing that the Lord is releasing from today, I want to declare unto every follow-up, kila mfuatilio wa damu, kila madhabahu zilizowekwa, kila maagano zilizowekwa, kila mitego iliyowekwa, kila malengo yaliyowekwa na ufalme wa giza, ninatangaza kwa jina la Mungu aliye hai, it will never see your life, it will never see your children, it will never see your marriage, it will never see your business, it will never see your visions, it will never see your dreams. Power! Power! Hey! Oh my Jesus. Thank you, Father, for your anointing. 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 Nimekutana na wewe Yesu, Yesu, nimekutana na wewe. Something is happening. I feel there's kuna vitu vinafanyika. Something is happening. Oh my Jesus.